Jumapili ya tatu ya mwezi Januari mwaka 2024, ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Ivovoani Mitaboni Pastorate katika kaunti ya Machakos ikawaleta pamoja waumini kumshukuru Mwenyezi Mungu. Akiongoza ibada hiyo, Askofu Mkuu wa kanisa la Africa Brotherhood aliye pia mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK, Dr. Timothy Ndambuki akaanza kwa kufungua na kuweka wakfu jengo jipya la kanisa hilo.
To the glory of God, ABC Ivovoani was officially dedicated and opened by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, the Archbishop of ABC, East Central and Southern Africa, and the chairman of NCCK on 21st January 2024. And I want to declare this sanctuary opened and dedicated within the year of the Lord.
Kufuatia usemi wa Jaji Mkuu wa Mahakama Bi Martha Koome kuwa hataruhusu mahakama kuingiliwa bila ushahidi na kuwa hako tayari kufanya kikao na Rais William Ruto kuzungumzia swala hilo, Askofu Mkuu amempongeza kwa hatua yake ya kusimama kidete kutetea mahakama.
Namshukuru CJ Martha Koome, ni mwanamke aliye na hekima kama Sulemani, na kwa sababu kama angesikiliza sauti ya opposition angeendelea kuweka nchi hii taabani. Huwezi kushindana na bosi yako. Na hiyo hekima niliiona wakati alisema ako tayari ku dialogue with the president.
Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki amesifia ushujaa wa Jaji Mkuu Bi Martha Koome akisema kuwa ni njia moja ya kuonyesha hekima, amani na umoja wa kuleta maendeleo katika taifa.
Watatutafutia suluhu na nchi itakuwa na amani. Chanzo cha maendeleo ni amani. Chanzo cha maendeleo ni amani, utulivu na umoja. Na wakileta nchi pamoja, bila shaka watu wa Kenya tutaenda mbali. Na hayo mambo mengine waangalie. Let them seek justice for everyone in our society.
Aidha, Askofu Mkuu amewataka waumini wanapojikakamua kujenga kanisa pia wanafaa kuangazia kuijenga taifa la Kenya. Mahubiri ya leo yakiwahimiza pia kuhakikisha wanajenga sifa nzuri za kanisa.
Tunapoendelea kujenga ABC, tuangazie pia kujenga nchi. Hatuwezi kuendelea kama church endapo kuna chaos katika society, which is the country.
Caro Christopher, Undugu TV.